ACT Wazalendo, akina mama mpo? Akina baba mpo? Na vijana wangu mpo? Asanteni sana. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa sana mbele yenu na mbele za Mungu kujitambulisha kwenu kama ninavyoitwa kwa majina ni Anna Elisha Mghwira. Ningetamani sana na mimi kama wazazi wangu wangekuwepo hapa leo kushuhudia tendo hili, lakini ninaposimama hapa, baba yangu ni mzee wa miaka zaidi ya 90 na mama yangu alikwisha itwa mbele ya haki. Hata hivyo, nina familia, nina ndugu, nina kaka na dada, nina watoto na wote, nina mashemeji na mawifi. Ninawashukuru wote mliohudhuria hapa, pamoja na ninyi ndugu wa Mbagala, ndugu wa Dar es Salaam, ndugu wa Tanzania wote tulioko hapa. Ninasimama kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuomba ridhaa ya Watanzania kuongoza taifa letu katika nafasi ya urais kama rais wa tano wa nchi yetu tangu tupate uhuru. Miaka 50 baada ya uhuru, Tanzania inahitaji mabadiliko si tu ya fikra na si tu ya usimamizi wa sera, lakini pengine pia mabadiliko ya kijinsia. Watanzania ni sehemu ya wanawake na wanaume, ni sehemu ya vijana na watoto, na ni sehemu ya wazee, wanawake kwa wanaume, na sote tunaunda taifa letu, na taifa hili ni kazi ya Mungu mwenyewe aliyotupa. Yeye ametuleta duniani na kwa nyakati mbalimbali anatupa wajibu wa kuitunza dunia. Na zamu hii imekuja tena wakati huu kututaka tuchague viongozi, na ndiyo sababu nimesimama hapa. Endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo la kwanza ambalo nimewahi kulitamka tena ni kwamba kama mama wa Kitanzania, kama mama ninayejua maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa, kwa sababu na mimi nimelelewa katika maisha ya Kitanzania ya kawaida kabisa na wazazi waliolima, waliofuga, waliouza mboga, waliofanya shughuli zao ili kuweza kujikimu na maisha. Wazazi wangu walikuwa ni watu wanaofanya kazi kwa bidii mno. Ninaamini wazazi wengi walioko hapa na walioko majumbani tunajituma ya kutosha ili kuhakikisha kwamba tunamudu maisha. Lakini mfumo wa nchi yetu umeshindwa kutupa fursa ya kuthamini juhudi zetu, umeshindwa kutupa fursa ya kuthamini utu wetu, na ndio maana ACT Wazalendo tunasema mwaka huu mkazo ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Naomba tuyaseme maneno haya wote: ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Naomba tuseme pamoja wote, ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Ni haya mambo makubwa matatu ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanyia kazi kubwa sana, akatusaidia kuweka misingi ya nchi yetu. Lakini mambo haya haya ndiyo leo yameporomoka kwa Watanzania na hayaonekani tena, na ndiyo maana tunasema ni lazima turejeshe misingi iliyoliasisi taifa